Tumejumuika kwa pamoja kama viongozi wa kidini kukemea maandamano ambayo kwamba tuliyashuhudia siku ya jana katika mji wetu wa Mombasa. Kwa hakika vijana wetu walianza kwa njia nzuri na kila mmoja alikuwa ni mwenye kufurahia mwanzo wao ulivyokuwa na mchakato wao wa kuonyesha kuwa wanajali nchi yao, lakini sasa hivi imeonyesha wamezidiwa nguvu. Hatusemi ni wao vijana ndio wenye kufanya hivi, lakini kuna wale ambao kwamba wanatumia hayo maandamano ambao kwamba yalianza kwa uzuri, wana take advantage, na tunashuhudia maafa ambao kwamba yametokea hasa kama siku ya jana, vijana wetu kuuliwa ovyo na biashara ya watu kuharibika, na tunasikitika sana hasa kwa mwanabiashara ambaye kwamba mkahawa wake jana ulikuwa ni wenye kuharibiwa na kuporwa na kuharibu mali ya pesa nyingi, na maafisa wa polisi wako wanaangalia. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha, na tunatoa ombi rasmi kwa huyu mfanyabiashara alikuwa anajitetea kutokana na majangili kama hawa, na lisilo na budi hubidi kuliko kumwona askari badala ya kuwajibika na kumpatia huyu mwanabiashara haki yake ya kuilinda mali yake, anaonekana anachukua video ama anarekodi incident kama ile. Kwa hivyo tumekutana kwa pamoja kukemea kwa vikali maandamano ambayo kwamba sasa hivi tunashuhudia yamechukua mwelekeo ambao kwamba mwishowe tutakuwa ni wenye kujutia kama nchi yetu kwa jumla, kama Kenya, jambo la kukosa amani. Ama ujumbe pia kwa vijana wetu, Rais wetu amekubali, yuko tayari kukutana na nyie ili muwe ni wenye kuwakilisha ajenda yenu mbele yake, na hili ni jambo la busara sana kutoka kwa rais wetu. Twawaomba vijana wetu, hebu kuweni wenye kujitokeza, muwe ni wenye kutana na rais, wekeni matakwa yenu juu ya meza. Hii ndio njia pekee ambayo kwamba itatusaidia kubadilika kama nchi na pia kuchunga jambo zima la amani. Mwisho nasema pia twakemea kuwaona baadhi ya wanasiasa ambao kwamba walijitokeza siku ya jana, badala watumie hikma ya uongozi wao kutuliza joto ambalo kwamba liko kwenye mji na maafa ambayo kwamba yanaonekana na uharibifu wa mali, wao ndo wanaonekana kutilia mkazo na kushangilia uharibifu wa mali na wizi ambao kwamba unaendelea. Tuwakumbusha tu, jueni huu uongozi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa juu ya uchungaji wenu. Na nikimuunga mkono mwenyekiti wa CIPK siku ya Ijumaa, Waislamu tutumieni membari zetu kutangaza jambo zima la amani, na vile vile tuweni ni wenye kuombea nchi yetu amani.